Asante, nimependa nizungumze leo jambo la muhimu sana kuhusiana na kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo itaendelea siku ya kesho Mahakama Kuu Dar es Salaam. Na napenda niwakumbushe Watanzania wote na wapenda haki kwenye nchi hii ya Tanzania kwamba kesho Mheshimiwa Tundu Lissu atafikishwa tena mbele ya Mahakama Kuu kwenda kuendelea kusikiliza mashtaka ya uongo ya uhaini dhidi yake. Mheshimiwa Tundu Lissu alipewa kesi hii mwaka 2025 ikiwa imepita miezi zaidi ya 10 sasa akiwa yupo gerezani kwa kesi ya uongo kabisa. Watawala ili waweze kushindana naye ni lazima wamfunge mikono nyuma, wamfungie ndani ya gereza kwa sababu hawezi kujibu hoja zake akizungumza. Hilo ndio kosa pekee ambalo Tundu Lissu analo, kuzungumza hoja ambazo watawala hawawezi kuzijibu. Hana kosa lingine. Kesho ni siku muhimu sana kwa historia ya nchi yetu ya Tanzania. Kila Mtanzania mwenye akili timamu anapaswa kufuatilia hii kesi kwa sababu ni mwendelezo wa uvunjifu wa amani ndani ya Tanzania, ni mwendelezo wa mapandikizi ya chuki dhidi ya raia na watawala haramu waliojiweka madarakani kwa mtutu wa bunduki. Kesho kila mtu mwenye akili timamu anapaswa asimame na kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwanza afuatilie kesi yake, lakini atenge muda kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu Tundu Lissu ni mpango wa Mungu. Haya yote ambayo yanafanyika, Mungu anajidhihirisha juu yetu kwamba yupo na anatenda kazi. Amewapa upofu watawala, hawasikii wala hawaoni. Ndio maana akasema, Mungu alimwambia Mfalme Nebukadreza, mene mene tekeli na pelezi. Yaani kwamba utawala wako umepimwa, umeonekana hautoshi na nguvu zako zimegawanywa kwa Wajemi. Inamaanisha hawajui wanachokifanya. Mwenyezi Mungu amewapima, ameona hawatoshi na nguvu zao na mamlaka yao yamegawanywa. Ndio maana sasa hivi kila ambacho wanakifanya watu wanadharau tu, hawana time nao, hawana mzuka nao, watu wanaona ni vibaka tu, wanapiga piga kelele hata wakizungumza. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusichoke, watu tusirudi nyuma. Kesho ni siku ya kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kila mtu mwenye akili timamu anapaswa amwambie mwenzake kesho aweze kufuatilia hii kesi. Watumishi wa Mungu, mashehe, maaskofu, wachungaji na mapadri, mna wajibu mkubwa sana wa kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu Tanzania ni nchi ya Watanzania. Tundu Lissu ni Mtanzania, ana haki ya kuishi kwenye nchi yake akiwa huru. Wamempiga risasi zaidi ya 16, ila Mwenyezi Mungu hakupaswa kabisa kuruhusu mateso haya yaendelee, lakini ameachilia kwa sababu ana mpango na Mheshimiwa Tundu Lissu. Viongozi wa dini, bila shaka Tundu Lissu kwenu ni funzo kubwa sana, mnapaswa mrejee. Haiwezekani. Tarehe 29 watu walipigwa risasi moja moja, wengi sana. Mwenyezi Mungu aliwachukua. Tundu Lissu alipigwa risasi 16, mpaka sasa anaishi. Kama tunasema huyu ni mpango wa Mungu, Mungu alimwacha aishi kwa sababu. Tunawaombea wale wote waliotangulia mbele za haki, waliopokwa uhai wao na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea Tundu Lissu na uzao wake waweze kuendelea kuishi ili waweze kuitumikia nchi yao ya Tanzania. Kwa hiyo siku ya kesho kila mtu mwenye akili timamu kuanzia asubuhi kabisa saa 3 kamili asubuhi, macho na masikio yote tuelekeze Mahakama Kuu kwa ajili ya kufuatilia kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpigania haki za watu wote nchini Tanzania, na ni Mtanzania na ni Mtanganyika pia. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki sana.